Hebu fikiria pale mtoto anapoanza shule, mzazi huwa na matarajio makubwa, lakini vipi pale alipowasilisha wazo tofauti katika familia yake?
Nikahisi kama ananitania. Akawa anarudia mara kwa mara, baadaye nikasema huyu sije kweli anataka ujasiriamali.
Katika umri wa miaka 11 tu ameanzisha biashara na kutafuta ujuzi katika kutengeneza bidhaa zake mwenyewe. Ni siri gani kubwa katika kulianzisha hili?
Nilianza hivi kwamba mama yangu alipata saratani ya lymphoma, Hodgkin's lymphoma. Alipopata Hodgkin's lymphoma alikuwa hawezi kula na alikuwa hawezi kunywa chai pia, ila alikuwa anapenda chai sana. Kwa hiyo nika thought of idea ya kusema kwamba why, kwa nini nisiwe natengeneza spices ya kumsaidia mama yangu, yani ile ale chakula. Hapo nilikuwa niko darasa la 3 na miaka 9.
Mimi ni Michelle Caesar, endelea kusalia nami. Kwa mara ya kwanza ulipotengeneza bidhaa, mapokeo ya jamii yalikuwaje?
So mapokeo ya jamii yalikuwa mazuri sana, na pia kuna watu wengi sana walikuwa wanataka kujua natengenezaje. Kwa hiyo nikaanza kushare kidogo kwamba nikaanza kupost navyotengeneza pilipili, navyonunua, sehemu nayonunua. Kwa mapokeo yakawa mazuri sana na nikafurahi. Mamangu pia ana Instagram page ya kuhusu kansa yake na anakupa gani. Mamangu ni patient navigator. Kwa hiyo yeye hapo ameni-inspire kutoka social media. Nilivyomwona mamangu anakuwaga na postigi, yuko hospitali anawasaidia wenzie, nikasema kama mamangu ana followers nyingi hivi na anafanya mambo kitu kizuri katika jamii, kwani mimi nisifanye hivyo? Kwa hiyo nikamwomba mamangu anisaidie, anijulishe kupost, unapostiji, unawezaje.
Waswahili walinena kuwa maji hufuata mkondo, na kama ilivyokuwa kwa Immie, amefuata matumizi mema katika utumiaji wa mitandao. Immie, hebu tupeleke jikoni utuonyeshe jinsi gani unatengeneza bidhaa zako.
Haya sawa, nawapeleka kutengeneza bidhaa zetu. Unaona hapa?
Huyu mgeni bibi. Hapa ndipo bidhaa za msichana huyu huchakatwa na kuzaliwa pia. Ni vipi pale alipowasilisha wazo lake la kuwa mjasiriamali kwa mara ya kwanza? Mapokeo ya familia yalikuwaje?
Nikahisi kama ananitania. Akawa anarudia mara kwa mara, baadaye nikasema huyu sije kweli anataka ujasiriamali. Basi nikamsapoti, nikafurahi, nikasema ngoja nimwachie. Sikumshikilia sana, lakini ndio alikuwa na bidii mno. Sikupata kazi ya kumfundisha hata kidogo. Nilishtukia tu anaweza sana sana, nikamsaidia awe kwenda kununua. Wauza viungo ni wengi sana.
Tunarejea tena kwa Immie kwa ajili ya uchakataji. Pasina shaka kufanya haya yote si rahisi, ukizingatia wewe bado ni mdogo. Ushirikiano unaopata kwa watu wako wa karibu uko vipi kuhakikisha kwamba hichi ulichokianzisha kinasimama?
Kwa hiyo ushirikiano wa familia yangu ni mzuri sana. Aliyenisaidia sana kwenye ushirikiano ni bibi yangu. Yeye ndo amenisaidia kunipa options, yani mawazo kwamba hii hapa ni wazo zuri kwa sababu inasaidia na fulani fulani na fulani. Kuna wasichana wengi sana ambayo wanatamani kufanya nachokifanya mimi. Ndio maana nafanya videos navyofanya ile wanao wafundishike kwa nachokifanya mimi.
Mimi naona kuna lazima yani mzazi umlee mtoto wako katika uhalisia. Unapoenda sokoni sio lazima umwache au nani, sio yani hamna haja ya kumwacha, nenda naye sokoni, muonyeshe yani duka hadi duka la sokoni na vitu, hata awe jinsi ya kuchagua hata matunda.
Urithi utakaompatia leo mtoto wako ndio utamfaa katika kesho yake. Hii inafurahisha. Bibi alimfunza akatafuta maarifa ya kando, sasa ananufaika. Mzazi, mbali na elimu ya darasani, ni jukumu lako kumpa mtoto elimu ya kando ili kuweza kuwa msaada katika ulimwengu wa sasa.
Mimi ni Michelle Caesar, mzazi. Maarifa utakaompatia leo ndiyo tunu yake ya kesho. Hadi juma lijalo katika jukwaa hili. Kwa heri.